Asante, ningezidi kuongea nikiongea kwa upande wa serikali kwa kuhusu security, na mimi ningetaka kuuliza Kindiki, ni kwa nini askari wana behave vile wana behave Kenya, na wewe tunaona tunajua wewe ni msomi hivyo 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 kwamba unatumika, wewe ni puppet ya mtu. Na jambo lingine mimi niko nalo linanikera sana. Mimi ni raia mtu wa jua kali, na kuna askari ako na deni yangu na ameshindwa kulipa. Nikiongea na yeye ananiambia hawajalipwa mshahara na leo ni tarehe 16. Mimi nashangaa hii ni nini kinaendelea Kenya kama askari anaweza kuwa na deni yangu na hanilipi. Mimi kuna jambo moja nauliza. Ningetaka kujua ilifika wapi ama ilienda haji ikakuwa askari wanaweza enda mwezi hawajalipwa na hawa watu, ili hali tumesikia Koome akisema ati wao si wabaya sana, ati wawe wanaitisha hongo kwa njia ama mahali popote wanafanyia kazi. Nataka kujulisha Koome hivi leo, huyu askari umemvalisha uniform, umempea bunduki na amevaa hiyo crown na ana familia, ana mahitaji yake na ni Mkenya. Hali ni ngumu kwake kama vile ni ngumu kwetu. Mimi natetea askari asubuhi ya leo kwa sababu hata kama ako na deni yangu, najua naelewa saa hii Mkenya ni kusapoti mwenzake, na hata huyo askari ananihitaji, anafaa kunisapoti wakati niko na shida, sababu ni Mkenya kama mimi na anaelewa. Hafai kutumiwa vibaya ama kutumika vibaya. Huyu askari wakati ako na hizo vitu zote amepewa na serikali na anatumia koti yetu kufanya kazi, kwa nini asiitishe hongo kwa njia? Kwa nini asishike vijana usiku na waitishe hongo? Kwa nini asifrustrate mtu yoyote anampata na makosa kidogo? Kwa hivyo mi naona hivi, hawa askari wapewe kile ni chao, ndio tupigane na ufisadi. Ufisadi inaanza na mimi na wewe, na wakati askari hawalipwi mshahara, hiyo ni chanzo cha corruption kwa upande huo, sababu itasababisha yeye amekosa pesa na ana mahitaji kama mtu mwingine, na amebeba bunduki, crown, uniform na amepewa masaa ya kutosha na serikali. Kwa hivyo ataitisha hongo cha lazima. Mr. Koome, hii mambo inafanyika wakati wako. Kwa nini askari hawajalipwa? Na pia niguzie CID, msifikirie mmejificha sana, tunawajuanga sababu sisi ni Wakenya na tumesoma. Wakati mnakuja kufrustrate mtu ama kusunguka mtu, tunajuanga mko area. Wakati hata nyuki inasunguka mtu, huenda huwa amejipaka mafuta ama marashi ama amekula asali ndio inamzunguka. Sisi nauliza mbunge ya wananchi Nakuru, CID wa Nakuru, mnaiuliza nini? Tunataka kujua CID wa Nakuru yule anaisimamia inaulizwa nini? Hatutaki kuwa frustrated. Sisi ni wateteaji wa watu, hata nyinyi tunawatetea saa hii mlipo mshahara. Pia msitumike na wanasiasa. Nigusie, kuna ma MCA na ma MP wa Nakuru, msifanye uadui na raia, mtaumia siku moja. Ma MCA wa pande ya West, ma MCA wa East, bunge ya wananchi ipewe nafasi yao, msitumie pesa kulaghai wao ama kutumia wao. Na ningeomba Bwana Kaucho ukiwa Nairobi tena na tena, hii jambo natuma kwako na kutuma uulize swali kwamba ni kwa nini Bunge ya Nakuru inakuwa frustrated na CID. Uongozi wa bunge ya Nakuru ni uongozi ambao Bwana Gaucho ufuatilie ni nini kiko na ujue ni nani rais, ni nani president, ni nani chairman, ni nani secretary, ufuatie. Wewe ndiye tunakutegemea ukiwa Nairobi. Kwa hivyo Bwana Gaucho, ukiwa Nairobi, ukiwa president wa bunge za wananchi Kenya, na kutuma mimi nikiwa secretary general wa bunge ya wananchi Nakuru, uhakikishe kabla haijaenda sana, ujue uchunguze ni nini kinaendelea Nakuru kwa bunge ya wananchi. Hii bunge kuna watu wanaipiga na wanaipiga wakiwa ndani na wanajitakia makuu. Kwa hivyo ningekuomba hata kama ni kuja huku, ukuje uniulize mimi secretary wa bunge ya wananchi Nakuru, nitakueleza. Na mimi sitakagi kupiganisha watu, Bwana Gaucho. Mimi natakanga kusema ile ni ya kweli, sababu mimi ni mjumbe wa Mungu, mimi ni prophet, lakini kuna jambo haliwezi achiliwa. Sababu hii mambo unaona Kenya haitaisha hivyo haraka. Hii mambo itaendelea hivyo. Hii uongozi iko na profesa yake. Kwa hivyo ni jambo litaendelea likiendelea liendelee. Na ningekusihi, ningesihi wa Kenya, jambo linalotutatiza sisi si hata ni uongozi, sisi ndio tuko na shida. Tumepitwa na wakati, tumekosa kusoma Biblia vilivyo. Dini ndio shida yetu, na dini haitatupeleka mahali popote. Waislamu na Wakristo msipoungana, hii Kenya itaisha, na itaisha hivi sababu wakati wa Mungu umeisha. Na niwakumbushe, wakati wa Israeli walikuwa Egypt, walichelewa na kujua muda, ndio waliteseka sana kabla ya Musa kutokea. So Wakenya wanateseka sababu muda umepita, kuna jambo limepita ambalo tunafaa kujua, tunafaa kupeleka na mbele, lakini tumesahau. So ningesihi watu wa Kenya wajiandae kwa mambo ya kuomba Mungu, sababu mnafuata dini peke yake, lakini mtu binafsi haendi pale. Na wale hawa hizi makanisa, sababu wako na damu kwa mdomo bado, na hawana namna ya kuongea. Kanisa ijue namna ingine. Sasa leo nimeona kwa gazeti kila siku mnaenda hii kesha mnatoshwa ushuru wa 20,000. Ni kanisa ngapi zitaweza kulipa hii 20,000 kwa kesha? Ni kuonyesha udhalimu unaendelea. Lakini naomba Wakenya mniunge mkono. Mimi niko na solution nimepewa na Mungu. Uamini msiamini, iko. Lakini hili ni jambo linataka utaratibu. Mpaka saini fulani sitokee, ndio hizo solution isikuje kuisha. Kuna mti iko Kenya na inafaa kukatwa. Hii mti mtanisaidia kukata. Inataka maombi. Lakini inataka maombi kwa yule mtu anafuata Mungu wa kweli, si mtu amejichanganya. So ningeomba hivi Wakenya, hili si jambo la kukaa chini na kuangalia. Sheria hakuna Kenya saa hii. Hivi kwamba wanaume Kenya hakuna wanaume, sisi zote ni wamama. Sababu inaweza kuwa aji hakuna katiba inafuatwa Kenya, hakuna sheria inafuatwa. Inamaanisha mtu mmoja ndiye mwanaume Kenya. Kwa hivyo wanaume wa Kenya, ile giza muko, hata nyinyi mjiondoe kwa giza. Na hii mambo ya kusema ati hii mambo bado inatuadhiri ya tabia za wa Kenya. Siko hali ya juu sana, zimeharibika, zimedhoofika. Na ni lazima Mungu apite njia zake. Njia zake si kama za binadamu. Kwa hivyo tabia zetu si mzuri sana. Kwa hivyo Wakenya waangalie hivyo. Na wale kuna hii mambo ilisemwa wakati wa Mutula Kilonzo ati my dress my choice. Hiyo jambo si jambo mzuri, limeharibu na limeathiri jamii zote. Saa hii mimi nafikiria niendange tu, nimeangalia chini nisiangalie mbele, sababu ya maovu ya wanawake wanavaa nguo nusu ama wanaenda uchi. My dress my choice.
Hili si jambo la kukubalishwa, mtu kukaa kama kondoo, Ama kuenda kama hii, kutembea kama hii nini hii kitu inapitianga kwa ukuta inaitwa Richard. Mtu akikaa hivyo na ni mtu ako na akili na amesoma. Sisi wazazi tumelea watoto wetu na tumeonyesha njia mbaya. Mtu hawezi command watoto wake. Mtu anaenda uchi. Nairobi watoto wanavaa net peke yake. So hii moral imekwisha Kenya, na ni sababu ya uongozi ya upande wa giza. Kwa hivyo ningeomba Wakenya mjue ukweli na ukweli utawaondoa. Munisupport. Hii ni mti ambayo inafaa kukatwa na inakatwa na maombi. Na achia hapo, Mungu awabariki.